Zimeni taa, washeni tochi. Katikati ya uwanja mtaona tukio kubwa. Mnamwona msanii wa BSS ambao hana nyimbo hata moja na nyimbo za watu.
Jana hiyo.
Jana hiyo.
Kwa tamasha la jana ni bovu, kwa nataka kusema hivyo.
Eti zimeni tochi kwenye skrini watu wanaona picha ya Mo.
Lakini umeona ubunifu wa jana ule, kuna vitu vilikuwa vinafanyika pale ambapo Yanga
Nini wa nini wa nini? Kitu gani ambacho sisi ni kipya kwetu? Sisi kupiga mafataki sisi ndio walikuwa ya kwetu, sisi ndio tumeanza. Kipi kigeni kwetu? Kuweka vimulimuli sisi ndio tulioanza, tuliweka ubunifu huo. Au nyewe mnajisaulisha? Kuna kitu gani walichokifanya jana ambao kwamba sisi bado?
Nikasema hivyo ikiwa tunaona wana Yanga ikiwa ni siku yao ya tamasha, kilele cha tamasha lao la siku ya mwananchi. Na hapa tuko na Mashuka, naona kaka ana furaha na yuko na shuka lake sasa rasmi. Furaha imetamalaki, vibe ni kubwa, lakini watu ni wadogo.
Una uhakika?
Watu kidogo bwana.
Watu una uhakika?
Unaona?
Nikuulize swali kabla tujaendelea na majibu. Kwa sababu Akili Media mna mambo mengi sana. Lakini sasa naona najishusha brand. Nikuulize swali?
Niulize swali.
Geti la kuingilia liko wapi?
Geti lipo kule.
Ah, umeenda?
Nimeenda.
Ah. Umeshaongopa.
Mashuka, unazungumzaje tamasha lenu na kitu gani ambacho leo unakitamani na unatamani ukione siku ya leo?
Ah, mimi kitu ambacho natamani kukiona ni surprise. Surprise mimi ndo natamani kuiona. Kwa sababu sisi so watu wa kuwaongopea wapo surprise, alafu dakika ya mwisho namleta msanii wa BSS.
Msanii wa BSS ni nani?
Kwani mkumuona jana?
Yupi huyo?
Baada ya taa kuzimwa aliingia mwanamke gani kuimba pale katikati ya uwanja?
Sijajua bado. Mimi jana sikuwepo.
Jana ukuwepo? Utakuwa umeona hata kwenye mitandao. Yaani wewe unaambia wanachama wako kwamba surprise, zimeni taa, washeni tochi. Katikati ya uwanja mtaona tukio kubwa. Mnamwona msanii wa BSS ambao hana nyimbo hata moja na nyimbo za watu.
Jana hiyo.
Jana hiyo.
Kwa tamasha la jana ni bovu, kwa nataka kusema hivyo.
Eti zimeni tochi kwenye skrini watu wanaona picha ya Mo.
Lakini umeona ubunifu wa jana ule, kuna vitu vilikuwa vinafanyika pale ambapo Yanga
Nini wa nini wa nini? Kitu gani ambacho sisi ni kipya kwetu? Sisi kupiga mafataki sisi ndio walikuwa ya kwetu, sisi ndio tumeanza. Kipi kigeni kwetu? Kuweka vimulimuli sisi ndio tulioanza, tuliweka ubunifu huo. Au nyewe mnajisaulisha? Kuna kitu gani walichokifanya jana ambao kwamba sisi bado? Sasa leo tunataka tuwaonyeshe surprise mpya kwamba surprise zinakuwa ziko hivi. Sio surprise mnazozifanya nyinyi. Sisi tunataka tuwaonyeshe. Bosi wetu sisi asomi risala. Yaani bosi wetu asomi risala ya msiba. Si bosi wetu anafanya vitendo. Na akisapotiwa na sisi wanachama. Wewe unakuwa na bosi unaanza risala ololololo sielelele Yanga Yanga sijui yeye sijui nini na nini. Oh, eti, alafu sasa kitu kibaya zaidi ana eti wanafanya kuiga kama GSM anavyosema eti usajili bado unaendelea. Hivi wewe unamuiga eti usiige, ukiiga kunya kwa tembo utapasuka sehemu za siri.
Ukifanyaje?
Ukiiga kunya kwa tembo utapasuka sehemu za siri.
Wewe unataka kusema wameiga wanasema.
Wewe uwezo ukasema kwamba hebu nimuulize Magoli kama usajili huu bado, kama upo aniambie. Eti tetesi nilizokuwa nazo usajili bado unaendelea. Hivi wewe ina sense kweli? Usige kunya kwa tembo utapasuka sehemu za siri.
Kwa hiyo Mashuka, umesikia jana kauli ya Mo kwamba pesa benki ipo.
Hamna hela benki.
Hamna?
Hamna hela benki. Siku zote hela inayotumika inakaa mfukoni, haikai benki.
Siku zote inatumika?
Hela inayotumika haikai benki, inakaa mfukoni. Yeye angekuwa ni mwanaume kweli angetoka pale akasema hela hii hapa usajili na utaka. Wewe unasema hela benki nasubiri bado hapo hapo anasema nimeandikia bodi ya wadhamini, nimeandikia barua wanipe majibu. Wakinipa majibu hata kesho. Kesho wapi? Kesho wapi? Risala yake imeonyesha dhahiri kabisa kwamba Jayrutty hatakiwi Simba.
Imeonyesha?
Imeonyesha dhahiri Jayrutty hatakiwi Simba. Risala yake ukisikiliza Risala yake tena vile vile inaonyesha Mangungu hahitajiki Simba.
kwamba inamkataa.
Yaani risala yake anamtaka Magoli ndo asimamie kila kitu. Sasa wana Simba wasiposhtuka watakuja kuuzwa mpaka na wao wenyewe.
Mashuka, tuna taratibu kwamba wana Simba
Wewe haiwezekaniki wewe timu moja inazunguka tu familia moja, akitoka baba na kuja mtoto, akitoka mtoto na kuja mjukuu. Timu gani hiyo? Mabosi wako wengi wanaitaka ile timu. Kuweni na maamuzi magumu nyie wajinga nyie.
Kwa hiyo Mashuka, Turudi sasa kwa wachezaji wa Simba siku ya jana. Kwanza uliona mechi yao, bunge moja la game. Simba wamecheza mpira wa kiblazuka.
Bwana wewe nitakukata makofi. Unajua sometimes nyewe mnatakaga kupigwa.
Kwa hiyo mpira hujaupenda?
Nakuuliza swali. Mpira si unasema unaniuliza mimi mwana Yanga? Mimi nakwambia katika vitu vilivyofanyika vya ovyo ni jana. Na mtu aliyezilisha kwamba vitu vifanyike vya ovyo ni Ahmed Ally.
Kwa nini?
Ahmed Ally ipo siku atakuja kumtoa na mawe pale.
Kwa nini?
Kwa sababu kitu anachokiongea na timu ni vitu viwili tofauti. Yaani mtu unakaa kwenye unakaa na waandishi wa habari tena unaita waandishi waandishi waandishi, unasema kwamba wao sijui Doumbia si anafanya hivi, si nini, ana nini, si ana nini, ana kila kitu. Alafu dakika ya mwisho ndo Doumbia ndo yule. Unasema Simba si mwaka huu, si huyu, si utafanya hivi. Timu au kuna timu nyingine tofauti na ile ya jana?
Ni ile ile.
Kama kuna timu nyingine watu waambie. Kama Simba sio ile, watu waambie sio ile. Ila kama ni ile, haki ya mamangu mwanamke, tarehe 12 wasilete timu.
Tarehe 12 hivi
Wasilete timu. Guantanamo Betame, Guantanamo, kwamba msimu uliopita walikoswa, sasa hivi hatuendi kuwaacha salama.
mnachapa kama takataka.
Hivi wewe, mimi na Shalulile namba 9, namba 10 na Okelo, namba 11 na nani yule Kangwanda, namba 7 na Maxi, namba 8 na nani na nani na Mdasili au Duke Abuya, au Duke Abuya, namba 6 na Ngoma. Alafu huku kama kawaida na golini na Diarra. Wewe unaenda kutokea wapi? Yaani wale wakileta timu wamekoswa goli 7.
Mashuka, leo tutegemee kitu gani ambacho unahisi uwanjani kitatokea?
Mimi kama wananchi nyenjo, yani kama mwananchi na nyewe kama wachambuzi pamoja na waandishi wa habari, mimi na imani kwamba njoeni muangalie vitu ambavyo vinafanyika vya kisasa. Hatufanyi vitu vya maigizo, sisi tunafanya vitu vya kisasa.
Kamba kimtaweza kujaza uwanja?
Mbona ushajaa? Yaani unauliza uwanja kujaa wakati uwanja ushajaa. Yaani uwanja ushajaa, nyie wenyewe mnaweza mkakosa hata siti. Na ndio maana GSM alichokifanya akafunga skrini nje kwamba watu wakae nje wakikosa nafasi.
Waandishi.
Hapa hapa kwa Mkapa zimefungwa skrini, viti vya kutosha, wameweka tena sofa. Unakuja unakaa una relax na kinywaji chako pembeni cha GSM. Ukitaka unywe Jibusti, ukitaka unywe GSM Cola, ukitaka maji ya GSM, wewe tu utakuwa na kiburudisho gani unachokitaka.
Mashuka, kwa mfano ukaulizwa siku ya leo unatamani surprise gani au mchezaji gani atambulishwe? Unatamani angekuwa mchezaji gani au kitu gani ambacho unatamani iwe surprise siku ya leo?
Yaani surprise ambayo mimi natamani kuiona. Kwanza cha kwanza, inabidi niwe pamoja na Young Africans Sports Club. Pamoja hiyo vipi? Inabidi niwe mwanachama hai. Ndio hata kama naiona surprise, nione surprise iliyo sahihi. Kwa hiyo mimi naomba wanachama, leo tunategemea kuona surprise. Kama tukiona surprise, kama ulikuwa hujalipia kadi ya wanachama, nenda kalipia kadi ya wanachama ili na dirisha dogo uje kuona surprise nyingine tofauti na ya leo.
Nasikia mtu katambulisha pale mchezaji mmoja hivi ambaye namba 6 moja wa kuaminika sana ambaye kila mtu anamuimba. Nasikia mnatambulisha namba 6 leo, maana kweli kweli.
Ambaye anafanya mazoezi kwenye timu nyingine.
Ni nani? Mashuka, mbona kama una jambo lako unataka kulisema wewe, eh? Mbona kama una kitu chako na kukisema wewe?
Ally Kamwe akasema hivi, kuna mchezaji yuko kwenye timu fulani anafanya mazoezi lakini ni wa kwetu. Na hiyo imekauli imekuja kutoka baada ya GSM kupiga simu kusema kwamba mchezaji aliyekuwa anasumbua nishamalizana naye, tafuteni jinsi ya kusajili. Huyo ndo bosi. Yaani wewe bosi unakuja kutusomea risala uwanjani. Sisi tunataka risala, tunataka wachezaji. Au dakika ya mwisho nyewe mnakaa kwenye media, oh mwaka huu tutachukua ubingwa. Uchukue ubingwa kwa Doumbia.
Fundi. Sasa Mashuka ndo kwa mfano pale hamna Faisali huyu uwanjani pale nasikia wanaanga mtazimia na mtafanya kufuru kabisa duniani. Hii mbona umeshtuka baada ya kusikia Faisali? Mnamtamani kweli wanaanga?
Kama Faisali atatua Young Africans Sports Club, kama Faisali atatua, naomba Yanga watafute uwanja mkubwa kwa ajili ya mechi zetu, sio huu uwanja wa Uhuru.
Kwamba uwanja wa Uhuru haufai.
Utakuwa utoshi. So haufai. Uwanja wa Uhuru ni mzuri, ila sema utakuwa ni mdogo kwa sababu wewe una Faisali, una Shalulile, una Kangwanda, una nani, una Doumbia. Hivi wewe eti una Doumbia, mama yangu.
Unampenda Doumbia Mashuka.
Shetani toka, shetani pepo.
Unampenda Doumbia.
Shetani toka, shetani pepo.
Mpaka unamtaja.
Nimekemea kwa jina la Kabula.
Tumekemea, tuendelee.
Yaani wewe una Faisali, una Shalulile, una nilikuwa nataka niseme Ngoma. Abuya. Una Shalulile, una Faisali, una Okelo, una alafu unakuja useme kwamba unaifunga Yanga.
Haki ya mama, msimu huu watu wasipoita maji mma niteni mbwa. Nimekaa pale
Nani mchezaji gani ambaye unatamani leo afunge leo? Mchezaji gani ambaye unatamani leo siku ya leo afunge?
wote,
Shalulile.
nimesema wote, kwa ina maana kwamba wakiwa wote ni magoli mangapi?
Tarehe 12 tunatoka. Ah, ndo kama magoli 11 hadi kipa.
20, si wako wachezaji 40.
40. Ah, shukrani.